Wabunge wanatishia kusambaratisha shughuli za bunge iwapo mgao wa CDF hautafika kwenye akaunti za maeneo bunge yao karibuni. Katika kikao cha bunge la kitaifa leo alasiri, Spika Moses Wetangula amemtwika jukumu kiongozi wa walio wengi Kimani Ichungwa kufanya mkutano na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na kuwasilisha majibu bungeni Jumanne ijayo. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Huenda shughuli za bunge zikagonga mwamba katika wiki zijazo iwapo vitisho vya wabunge leo vitatimia.
NGCDF committees.
Mgogoro kuhusu mgao wa CDF ukitawala kikao cha alasiri katika bunge la kitaifa, huku kiongozi wa wachache ambaye pia ni mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akidai kuwa wabunge wako tayari kusambaratisha shughuli za bunge hadi pale fedha za ustawi wa maeneo bunge zinazotolewa na serikali kuu zitakapofika kwenye maeneo bunge.
And may I also dare say, Mr. Speaker, and this is not empty threat, that failure to do that, I will be moving members of the House to refrain from any talk of recess, firstly, and secondly, to refrain from any engagement on any business. Not until and unless CDF, NGCDF funds are disbursed.
There is nobody in the executive who should imagine that you are doing any member of parliament any favor by disbursing CDF. CDF funds are funds that are going directly to the people.
Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wa naye akitetea kauli hiyo akisema kuwa tayari majukumu yamewakodolea wabunge macho kiasi cha wao kukwepa Krismasi vijijini.
Our people are waiting for us not to go on recess. They are waiting for us to go home to process their bursaries for term one school fees in January.
Vuta ni kuvute hii sasa ikitishia kuleta sintofahamu katika shughuli za bunge iwapo kikao kati ya wabunge na wizara ya fedha hakitazaa matunda kufikia Jumanne.
If this House adjourns for recess without a clear indication as to when disbursements of NGCDF will be made, we stand the risk of staying all the way up to the last quarter of this financial year without any single amount of money being disbursed. And yet, as we speak, nobody has told us why no money is being disbursed.
And in any case, Honorable Speaker, NGCDF is not disbursed to the committee. It is disbursed to the fund manager. The fund manager is an employee of the board, which is an extension of the National Treasury. So there is absolutely no reason why the National Treasury should not be disbursing our CDF.
Ilimbidi Spika Wetangula kuingilia kati kuzuia maji yasimwagike.
Majority Leader, I'll give you an opportunity, perhaps together with the Chair of Budget and Finance, to engage the Cabinet Secretary for Treasury, and I'll give you an opportunity on Tuesday afternoon to make a formal statement out of that engagement so that you can be able to guide the House accordingly.
Kulingana na bodi ya CDF, kila eneo bunge linapaswa kupata mgao ya kuanzia shilingi milioni 103 au zaidi. Wabunge sasa wameapa kufanyia katiba marekebisho ili kuhakikisha kwamba mgao wa CDF uko sambamba na katiba na hata kuhakikisha kwamba mgao huo umeongezeka. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.